Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao unasubiriwa siku ya leo majira ya saa 12 kamili jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga wakiwa wenyeji katika uwanja wa Azam Complex wakipepetuana na kikosi cha timu ya soka ya Tabora United, na mchezo huu utakuwa ni mchezo wa mzunguko wa 11 ligi kuu ya NBC. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Yanga wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 9, wameshinda michezo 8 pasipo kutoa sare, lakini wamepoteza mchezo mmoja. Yanga wamefunga magoli 13 huku wao wakiruhusu bao moja pekee wakiwa na alama 24 katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Yanga wanakwenda kukutana na Tabora kutokea mkoani Tabora ambao wapo katika nafasi ya sita wakiwa wamecheza mechi 10, wameshinda mechi 4, wakitoa sare michezo miwili na kupoteza michezo minne. Tabora wamefunga magoli 9 huku wao wakiruhusu mabao 14 wakiwa na alama 14 katika nafasi ya sita ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini head to head katika michezo mitatu ambayo Yanga wamekutana na Tabora United tokea wapande daraja, basi Yanga ameshinda michezo yote, yani Yanga dhidi ya Tabora ameshinda kwa 100%. Kwa hiyo siku ya leo mechi itakuwa ya kuvutia sana, hususan kwa jinsi ambavyo Tabora kwa sasa wamejipata, ukiangalia wapo katika nafasi za juu za msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club, unaamini klabu ya soka ya Yanga siku ya leo watakwenda kumfumua Tabora United, like video yetu alafu twende kwenye comment section katuambie utabiri wako. Je, kuelekea katika mchezo huu unaiona klabu ya soka ya Yanga ikiibuka na ushindi wa goli ngapi? Hebu dondosha maoni katika comment hapo ili tuungane, ukiwa ni mdau wetu wa nguvu ambaye unatusapoti. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Tabora United siku ya leo, mchezo ambao unatarajia kuchezwa majira ya saa 12 kamili jioni katika uwanja wa Azam Complex. Basi kwa upande mwingine, klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kupata pigo kubwa kwa sababu kuna nyota wao muhimu ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu dhidi ya Tabora United, ambapo Yanga wameweza kuthibitisha taarifa hii. Nyota wa kwanza ambaye Yanga watamkosa ni beki wa katikati Ibrahim Abdullah Bacca, ambapo Bacca alipata kadi nyekundu, yani straight red card katika mchezo wa Dar es Salaam Derby dhidi ya Azam Football Club. Kwa hiyo Bacca atakosekana katika michezo mitatu, kwa hiyo ni mchezo wake wa kwanza ambao anaukosa dhidi ya Tabora United. Nyota wa pili ambaye Yanga watamkosa ni Dickson Job the Shark BBD Big Brain Defender, ambapo sababu za Dickson Job kukosekana, nyota huyu ana kadi tatu za njano. Kwa hiyo ukipata kadi tatu za njano mfululizo ama katika mechi tofauti tofauti, lakini zikifika tatu, basi utalazimika kukosa mchezo unaofuatia. Kwa hiyo tunaona Dickson Job atakwenda kukosekana katika ile huduma ya katikati. Kwa hiyo tunaona leo pale eneo la masenta beki wa katikati Dickson Job na Bacca wanakwenda kukosekana. Lakini nyota wa mwisho ambaye Yanga wanatarajia kumkosa ni beki fullback ya kulia, hapa tukienda kumwongelea Yao Attohoula Kouassi, ambapo sababu za Yao Attohoula Kouassi kukosekana, nyota huyu ana majeraha, kwa hiyo bado anauguza majeraha yake. Tunaona eneo la fullback namba 2 siku ya leo kuna uwezekano mkubwa akaweza kwenda kuanza Kibwana Shomari ama akaanza mchezaji anayefahamika kwa jina la Dennis Nkane. Nini maoni, nini mtazamo kukosekana kwa nyota wa kikosi cha Yanga Sports Club kuelekea katika mchezo dhidi ya Tabora? Je, kwa upande wako wewe unaiona Young Africans ikienda kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni katika comment na tutakuja kuyasoma maoni yako.